Mimi ni Salim Kikeke na toka Crown Media, sasa hivi ni naibu mkurugenzi na vile vile mhariri mkuu wa kituo cha Crown kwa Dar es Salaam. Lakini wengi wananifahamu nikiwa mtangazaji wa BBC idhaa ya Kiswahili nchini Uingereza, na mwaka 2003 niliamua kurudi Tanzania kuja na mimi kujenga, kutoa mchango wangu kujenga taifa, yeah.
Kupitia changamoto zako ambazo ulizipitia kutoka Tanzania mpaka kuelekea nchini Marekani kwa mtangazaji, ilikuwaje na changamoto gani ambazo ulizipitia?
Nadhani ni Uingereza. Nadhani kitu kikubwa sana kwa ukiwa bado kijana unakuwa na una damu moto na unataka kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Nadhani unahitaji sana kuwa mvumilivu unapofanya jambo lolote, kwa sababu nakumbuka nimepitia vituo kadhaa hapa Tanzania kabla sijaondoka. Nimefanya kazi Radio Tanzania, nikafanya kazi CTN, nikafanya kazi Channel 10, nikafanya kazi ITV, ndio nikaenda BBC. Lakini kote huko unapopita unatamani sana. Nakumbuka wakati niko Radio Tanzania, wakati bado najifunza utangazaji, nilikuwa natamani sana nisome habari, na viongozi wangu wakawa wananiambia subiri kwanza mpaka ufikie kiwango fulani, lakini mimi nikawa najiona kama niko tayari, lakini baada ya kupewa mafunzo na kuelimishwa jinsi habari inavyosomwa, nikaelewa kwa nini walikuwa wakinizuia wakati ule nisiende hewani mpaka niwe nimekamilika. Tofauti sana pengine na siku hizi ambapo mtu yeyote tu anaweza kaenda hewani, lakini enzi zetu sisi ulikuwa unatayarishwa kabisa mpaka uive ndio uende hewani. Lakini sasa kama ukiwa kijana na damu inakwenda mbio na unaona kama vile watu wanakubania, wanakuzuia. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo niliona, lakini ni sehemu ya mafunzo. Lakini kitu kingine chote, kwa sababu mimi kazi ambayo naifanya na kazi ambayo nimeifanya kwa miaka yote hii ni kazi ambayo ninayoipenda. Kwa hiyo kwangu mimi sijawahi kuona kitu kama ni changamoto kwangu. Mara zote nikikutana na kitu ambacho mtu pengine angekiita ni changamoto kwangu, inakuwa ni fursa au ni sehemu ya kujifunza.
Gani ambacho kwa miaka yote aliyofanya BBC hautakisahau mpaka hapa sasa?
Nimefanya mambo mengi na siwezi kusema kitu kimoja, lakini nadhani kwanza kupata nafasi ya kwenda Uingereza, sikuwa peke yangu, tulikuwa karibu watu 17 na walikuwa wanataka mtu mmoja na nikapata hiyo hiyo nafasi moja mimi wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa sana, lakini nikiwa BBC nilipata nafasi ya kwenda sehemu nyingi sana duniani, nilipata nafasi ya kuwa mtangazaji wa kwanza mimi na marehemu Charles wa kutangaza mpira kombe la dunia kwa lugha ya Kiswahili. Ni jambo la halijawahi kutokea. Nilienda kwenye msiba wa Nelson Mandela Afrika Kusini. Nimezungumza na viongozi mbalimbali wa kimataifa. Kwa hiyo ukiniambia jambo moja pekee, pengine ni ile ndoto ya wakati naanza utangazaji. Tangu nikiwa mdogo nilitamani kuwa mtangazaji, nilikuwa nikitamani sana kuwa mtangazaji wa kimataifa, na nilipoweza kufanikisha kuitimiza hiyo, labda ndio hilo naweza nikasema ni jambo kubwa sana ambalo unajua ni ile unaliwaza kwa mbali kichwani alafu unalifanyia kazi taratibu.
Tukija kwa upande wa Tanzania, online TV zimekuwa nyingi. Kwa hiyo ni mkongwe, ni mzoefu. Je, online media zinaongeza tija kwenye upande wa tasnia ya habari au zinapunguza?
Hilo sio jambo la kuongeza au kupunguza. Mimi nachoweza kusema ni kwamba vyanzo vya habari vimeongezeka, naweza kusema yani kuna vituo vingi vimeongezeka. Hilo ni jambo zuri, maana yake linaonyesha kwamba kuna uhuru fulani wa watu kuweza kutoa taarifa, lakini nadhani kitu ambacho mimi kinanikwaza ni professionalism, kufanya kazi kwa weledi. Online media hazifanyi kazi pengine kama zinavyotakiwa kufanya. Maadili hayafuatwi, watu wengi wana taarifa yote atakavyoipata atairusha hivyo hivyo. Kama ina maswali, kama inahitaji ufafanuzi itarushwa hivyo hivyo na ufafanuzi utafuatia siku nyingine au baadaye. Kwa hiyo nadhani uwepo wa online media ni jambo zuri kwa taifa kwa sababu ni kuwa na vyombo vingi vya habari katika enzi za kidijitali, lakini nadhani misingi ya uandishi wa habari lazima izingatiwe.
Kwa sababu misingi ya uandishi wa habari haibadiliki, inabaki pale pale. Huwezi kusema kwamba hizi ni enzi tofauti pengine na enzi zilizopita, lakini misingi inabakia pale pale, weledi unabakia pale pale. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi watu wanaojihusisha na online media angalau, kwa sababu sasa hivi kwa internet unajifunza, unaona, kuna masomo mengi tu ya bure unapata YouTube, unapata kuna websites zinatoa mafunzo ya bure, hata nadhani BBC wanatoa mafunzo ya bure kabisa ya basic journalism, kuangalia vituo vya kimataifa vinafanyaje kazi na wewe ukaiga na kwenda katika misimamo kama hiyo. Si lazima taarifa uifuate kama ilivyo, lakini jinsi taarifa inavyochakatwa na kuundwa na kuwasilishwa, ndio hivyo vitu ambavyo nasema vya msingi tunatakiwa tuvizingatie. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kutizama sana. Wasiwasi wangu ni kwamba inafika mahali uandishi wa habari unaonekana kama ni kazi mtu yeyote tu anaweza kufanya au kitu mtu yeyote anaweza kusema, na hiyo ni hatari sana kwa sababu miaka ya baadaye kama taifa letu litatambuliwa na vyombo vya habari vya aina hiyo, hatutakuwa na sura nzuri sana nje ya mipaka yetu na hata ndani kwetu tutakuwa tunawafundisha nini vijana wetu.
Malengo yako yamekaa vipi kwa upande wako wewe kama Salim?
Mi nitaendelea kufanya uandishi wa habari na utangazaji nadhani, kwa sababu kazi zetu hazina kustaafu. Lakini napenda kufanya kilimo, kufanya real estate, biashara kidogo basi. Lakini lengo langu kuu ni kujaribu kwa sababu nishatimiza ndoto yangu, lakini kujaribu kufanya kile kilicho ndani ya uwezo wangu kuweza kuwafunza vijana wadogo jinsi ya kutangaza, jinsi ya kuandaa habari na tasnia nzima ya uandishi wa habari.
Cha kumalizia, unashauri nini vijana ambao tunaanza kwenye tasnia ya habari au tunachipukia?
Usikate tamaa, na mimi ninachosema ni kwamba watu wengi, mtu akishaingia studio akatangaza nafikiri ndio amekwishamaliza. Hapana, kazi ya uandishi wa habari ni kujifunza kila siku. Kila siku ni kujifunza. Dunia inabadilika, teknolojia inabadilika, lakini hata wasikilizaji na watazamaji wanabadilika. Kwa hiyo ukisalia tu mara upande mmoja ukaona kwamba mimi nimeshajua jinsi ya kutangaza na kuna watu wananipenda, watu fulani, basi ukahisi umemaliza, nadhani hautakuwa umepatia. Ni vyema sana ukiwa unaendelea kujifunza kila siku. Ni vyema kusoma vitabu, kusoma makala na kutokata tamaa, kwa sababu kazi yetu wakati mwingine inakatisha sana tamaa hasa kwa watu ambao wana online media. Unaweza kuwa na post content zako hazitizamwi sana, lakini dunia sasa ilivyo, ukiendelea, ukiwa consistent, ukiwa na mwendelezo wa kufanya kazi yako, kuna siku itaonekana na kuna siku kazi yako itatambuliwa. Kwa hiyo usikate tamaa licha ya namba chache, idadi ndogo za watu wanaokuja kutembelea pengine online media yako au mtandao wako wowote ambao umeuanzisha.
Asante sana.
Shukrani.